Hapa ni Mungu tu atatusaidia. Mnasikia ati kuna siku Ruto alikuwa ametulia kwa gari na huyu jamaa anaitwa Jirongo na jamaa mwingine mmoja mazee, wametulia tu kwa gari wanapiga biashara zao. Ikahappen ati walikuwa mahali huko kwa kando ya barabara huko Umasaini, but kando kulikuwa na kakichaka wewe, mahali Masai wanachunga ng'ombe. Kukapita Masai mmoja, sijui alikuwa anafanya nini, sijui alikuwa anawinda nini. Ile mshale yake ikagonga gari ya kina Ruto. Kina Ruto wakaona hapana, huyu jamaa mbona tugonge na mshale, angetuua. So wakashuka mazee, wakaanza kukimbiza ule Masai. Wakamkimbiza, Masai alikuwa na mbio kiasi but walimanage wakamshika. Kumshika kina Jirongo anasema yeye, si tupeleke huyu jamaa kwa gari mazee, tumpeleke police station, ametukosea mbaya sana. But Ruto akawaambia hapana, hiyo ni wastage of time. Ruto akashika Masai, akamnyonga, akamnyonga. Masai mtoto wa watu anatoa mishipa, lakini wapi, Ruto hakumhurumia, alimnyonga mazee, akamnyonga akamuua. Na hizi si story za jaba ati ni mimi nimetunga. Jirongo mwenyewe ndo aliconfess.
Mheshimiwa Ruto alikuwa kwa gari yangu, ilikuwa Land Rover Discovery, pamoja na Mheshimiwa marehemu George Kapteni. Wakati kijana mmoja ambaye alikuwa kwa wale ambao walikuwa wametumwa alikuja akachapa mshale kwa gari yangu, George Kapteni alitoka mbio akapata huyo kijana, akamwangukia kwa miguu akashika. Sisi tulikuwa tunafikiri tumeshika mtu, lakini huyo kijana rafiki yangu ndio nikaelewa ana damu ya kuua. Alienda akageuza shingo yake akaua huyo kijana. Wale mlikuwa zamani, mnakumbuka yule aliua huyo kijana alikuwa Deputy President William Ruto. Na nyinyi mnaelewa, mtu akizoea kuua watu, mtu akizoea kuua watu ataendelea kuua. Damu yake, damu ya wale ambao wamezikwa haitamwacha alale.
Having spent some time with him, and I know that from experience now that Ruto has a bad heart. Is it true?
He's not like you and me. He's not forgiving. If you wanted that answer. He's not. When I quarrel with you now, I'll forget about it in 10 minutes. And I'll believe it is over. But we are not all made the same. God makes all of us. We are all one, as far as I'm concerned. Because in all of us, we are spirit, we are soul. Spirit is one. So we are all interconnected somehow as the human race. But there is that earthly part of us, which is the ego, that drives our pride. It can sometimes taint your thinking to believe you are superhuman and that the other human being. And that's why you deal with stupidity like tribalism in Kenya.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya ukweli fulani kuweza kufumbuka. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi kuna video ama video ambayo imeweza kutrendi zaidi ya Rais Ruto. Kumbuka juzi waliweza kuungana na Raila Odinga.
Leo ni ile siku, leo ni ile siku ya kumalizana na ukabila, kumalizana na chuki, kuondoa ubaguzi na kuunganisha Wakenya wote. Mimi nataka niwaulize waungwana wa Nairobi, leo mimi na baba tumeweka sahihi maelewano ya kuunganisha taifa la Kenya iwe taifa moja. Tulete jamii zote za Kenya pamoja, dini zote za Kenya pamoja, sehemu zote za Kenya pamoja. Na wauliza watu wa Nairobi, munasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, jameni, nione kwa mkono. Mimi nataka niwaeleze, nimshukuru ndugu yangu mkubwa Raila Amolo Odinga.
Kwa kunishika mkono na kuunganisha Kenya mzima, anisaidie kuweka Kenya pamoja, ndio tuweze kwa pamoja tukabiliane na changamoto za taifa letu la Kenya, tuweze kutekeleza mipango ya kilimo ili tupunguze gharama ya chakula na tupunguze gharama ya maisha. Tuungane, tutekeleze ile mipango ambayo itapatia vijana wa Kenya ajira. Tuondoe matatizo ya vijana wa taifa letu la Kenya. Tuungane, tuondoe ukabila katika uongozi wa taifa letu la Kenya, ndio Kenya iunganike na tuweze kusukuma gurudumu ya kupeleka Kenya yetu mbele. Mimi nawashukuru viongozi wale wengine wote ambao tumekubaliana ya kwamba tunatembea pamoja. Nawauliza ndugu zangu, ile mkataba tumeweka sahihi hapa leo sio kwa manufaa ya mtu binafsi, sio kwa manufaa ya Raila Odinga ama William Ruto, ni kwa sababu ya manufaa na interest ya vijana wa Kenya, kina mama wa Kenya, watu wote wa Kenya, tuweze kutembea pamoja, tuishi katika nchi yenye haina ubaguzi, tuishi kwenye nchi yenye iko na umoja, na tukabiliana changamoto za Kenya, tupige hatua ya kwenda mbele kwa pamoja. Ndio leo jameni, tunakuja mbele yenu kuuliza ruhusa yenu. Watu wa Nairobi, mumekubali tuungane, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja? Hebu nione wale wanasema tumekubaliana tuungane, tuungane, tuungane. Kwa hivyo asanteni sana. Leo tukisonga mbele, hii ni mkataba na makubaliano na ushirikiano wa kihistoria wa kuunganisha Kenya ili yale mambo ambayo tumetafuta kuyatekeleza na kubadilisha nchi yetu yawezekane, ndio tuweze kupiga hatua ya kwenda mbele kama taifa. Asanteni sana, tunawapenda Kanairo. Tumekubaliana ya kwamba wiki ijayo kuanzia Jumatatu tutaenda katika miradi ya Nairobi County, kuanzia ile Nairobi Rivers Commission. Tunaanza pale Jumatatu, tusafishe Nairobi, tusafishe Nairobi River na tuhakikisha kwamba tunawapanga ajira vijana wa Nairobi. Asanteni sana,